Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Bwana, jana nilijiwa na mama mmoja kaniuliza swali, na mimi nikasema nitakwenda kuliuliza alafu nitakuletea majibu.
Ndio,
Huyu mama ameolewa, ni ndoa ya kisheria, lakini wakati anaolewa huyu mume ana mke mwingine mkubwa.
ndio.
Sasa nasema wameishi kiasi kama miezi miwili mitatu katika mapenzi yao, halafu baadaye amemsusa kabisa. Si kwamba wanakaa mbali, wanakaa, yani yeye anapotoka asubuhi anamuona, anapotoka jioni anamuona, lakini hata ile kumsalimia hataki, hata kumuona hataki, yani ile kugeuka tu anapita, kumuona hataki, na hampi huduma ya namna yoyote, si mahitaji yake ya ndani wala ya nje.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nauliza hapa hukumu yake ikoje? Assalamu alaikum.
Haya, hukumu yake mke kama huyo anatakiwa kama ameweza kuvumilia avumilie, kama hawezi kuvumilia anatakiwa baada ya miezi 4 aende kwa kadhi, amwambie mambo kama haya. Ataitwa yule mume, ataambiwa moja ya mambo mawili, ima umpe huduma au umwache. Ampe huduma au amwache. Hiyo ndio sheria ya Uislamu, lakini hakuna kwamba kwa kufanya vile mume labda ije sheria kwamba ameachika au atakuwa tabani dhambi atapata, kwa sababu kamuoa na yale masharti ya ndoa asili yake hayatimizi, nani kumpa chakula mke na kuwa naye katika hisia zake. Sasa yeye imekuwa ndio maana baa. Baa ni uwezo wa kuingilia na baa pia ni uwezo wa kumpa mke chakula, sehemu ya kukaa na mavazi. Sasa ikiwa hakuna salamu, mwenyewe mtihani. Na maneno mengine katika hadithi nyingine Mtume anasema la yahjur muslimu akhahu fawqa thalathin, amwami Muislamu ndugu yake zaidi ya siku 3 wakichukizana, hata kama akiwa amechukizana, wajitahidi baada ya siku 3 amsamehe, hata kama ni moyoni au waziwazi, ndio inavyotakiwa. Sasa kama ni mwanaume ana madhambi kwa sura yote, lakini mwanamke sheria inamruhusu kwamba aende kwa kadhi au itwe yule mume aambiwe moja ya mawili, ima amwache au amtekelezee haja zake. Allahu taala alam.